CRDB ikaona kuna umuhimu mkubwa watu wa bodaboda ama maafisa usafirishaji kupata mikopo, ikatulazimu tukae kwa pamoja kwamba ikimpendeza Mungu na ikawapendeza viongozi wa CRDB, basi tuingie mkataba mmoja mmoja. Lengo tu ni kutokupoteza hiyo fursa ambayo wamekuja nayo. Kwa hiyo basi watatupitisha kwa kiasi kikubwa, watatuchanganulia faida ni zipi, nini cha kufanya. Mmeuliza uliza mambo ya asilimia, yatajibiwa. Tunachokihitaji ni kutembea pamoja, tunachohitaji wanachama wanufaike. Kwa kundi hili tumeanza na viongozi wa kata. Viongozi wa kata watakuwa mfano, watakuwa sample ambao kesho na kesho kutwa watakachokisikia kwako kitamshawishi mwingine aje anufaike. Lakini pia itakuwa njia rahisi ya kumwezesha mwanachama ama kiongozi wa kituo kuja kunufaika, kwa sababu tayari wewe ni mwalimu tosha.
Naombeni mtuamini, naombeni mtuamini, na hata huko mnakokwenda waambieni vijana wetu watuamini. Chochote kitakachotokea tutatamani sana kukishusha chini, hatutakuwa tunakwenda kwenye kugawana kama wengine waliotutangulia. Hivyo basi nishukuru sana, ninashukuru kwa kutuheshimisha pia jinsi mlivyokuja. Kwa kweli kusikiliza wito ni jambo jema sana. Sifa iliyokuwepo sisi ni kwamba siku zote tulikuwa ni watu ambao tunakuwa tunadharau. Kuna namna fulani tulikuwa tumewekwa. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo naomba niendelee pia, sitaacha pia kuwakaribisha ofisi ya wilaya. Ile ofisi ni ya kwenu, kila siku iko wazi na hatutegemei mje kulalamika, tunategemea mje mtupe mawazo, mje mtupe mawazo mapya mapya. Yawezekana mkatuletea hata fursa za viwanja huko Mirongo, na bado pia tutafuatilia.
Wenzangu wote na benki ya CRDB tumejipanga kutatua matatizo yenu. Lakini sio hilo tu, ni kwamba pia hata yale mahitaji ambayo kwa sasa benki ya CRDB haitoi, tunaita bidhaa bunifu. Mkitoa maoni hapa, hawa jamaa wanaweza kwenda kuzifanyia kazi na wakaja na bidhaa inayowafaa. Maana kuna mahali ukienda ukisema mimi shida yangu ni hii, wanakuambia hiyo sisi hatufanyagi. Si ndio? Lakini hawa mkiwapa maoni, hicho kitu mnachokisema kama tukienda kukiangalia tukakiona kina mantiki, tunaweza kutengeneza bidhaa bunifu ikawa inapatikana tu kwenye jiji la Arusha na haipatikani eneo jingine. Kwenye benki yetu kwa mfano, ndio benki ya kwanza ilianza kutoa mikopo ya magari ya utalii bila kuweka dhamana nyingine kwa sababu ya soko la Arusha. Kwa hiyo maana yake tunaweza kufanya vitu vya namna hiyo. Cha msingi tu ni kwamba bidhaa hiyo iweze kukidhi mahitaji ya Benki Kuu, lakini pia hao wanaopewa wawe waaminifu.
Kipekee ni mshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kuweza kukaa na sisi bega kwa bega na kutusapoti. Amekuwa akitupambania sana kwenye fursa nyingi nyingi, especially ya leo ambayo ameweza kutufanyia na namna ya kuweza kupata mkopo CRDB. Lakini pia ni washukuru maafisa wa CRDB kwa kuweza kuitikia ombi la Mheshimiwa mbunge na kuwa tayari kutusaidia. Sasa sisi kama maafisa usafirishaji tunaahidi tutakuwa bega kwa bega kumsapoti mbunge wetu na kuisapoti serikali ya Mama Samia, lakini pia tutahakikisha kwamba tunakuwa mfano wa kuigwa na tutaendelea kuwaelimisha vijana wengine ili tuweze kunufaika na fursa mbalimbali ambazo tunazipata kwenye serikali yetu.
Kipekee napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo ambayo ni mlezi wa vijana wa bodaboda ndani ya wilaya ya Arusha mjini. Lakini pia mbali tu ya ulezi ni mbunge wa Arusha mjini ambaye ameona thamani ya madereva wa bodaboda, ameona ya kwamba kuna sababu ya kuweza kuwatafutia fursa mbalimbali, ikiwepo moja hii ambayo ametuletea ya CRDB. Amekaa na CRDB akaona ni vema kuwaletea watu wa bodaboda na tukashirikiana pamoja nao. Lakini sio CRDB tu peke yake, kuna mambo mengi ambayo ametufanyia sisi kama bodaboda.
Ametufanyia shughuli mbalimbali ikiwepo mojawapo, ametulipia ofisi yetu mwaka jana ndani ya mwaka mzima. Mwaka huu tunatembea kifua mbele tukiwa hatudaiwi chochote. Lakini kipekee tena napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndio kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha Watanzania, ni mama wa Tanzania. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana, kumwambia Tanzania, Arusha bado tuko pamoja naye, tunaendelea kumpigania, tutazidi kuwa pamoja naye kwa jambo lolote lile. Lakini tuko pamoja na Mrisho Mashaka Gambo, ni mbunge wetu, mbali na ulezi, ni mbunge wetu wa Arusha mjini. Tutampigania kwa kila hali na mali, tutashirikiana naye kwa kila hali na mali. Haya maneno yanayozungumzwa pembeni hayajalishi, hayatuvunji moyo. Tunamuonyesha kwamba ni jinsi gani tumesimama pamoja na yeye. Hata wakisimama na kuzungumza maneno namna gani, haturudi nyuma, tutazidi kusonga mbele. Lakini tasnia hii ni tasnia ambayo iko tayari kufanya kazi na kila mtu. Wewe umeona unaweza kufanya kazi na sisi, njoo, hatuwezi kukukatalia. Usimuone mtu amekuja kushirikiana na sisi ukataka kuanzisha majungu, hapana. Tuko kwa ajili ya kushirikiana na kila mtu. Bodaboda hii sio ya mtu mmoja, ni tasnia ya watu ambao wanajielewa na wanafanya kazi kwa pamoja. Mwisho wa yote, nishukuru sana, niseme asante CRDB kutukumbuka sisi, lakini CRDB wametukumbuka kupitia mbunge wetu, mlezi wetu. Tunamshukuru sana, tunazidi kusema asante, tunazidi kumshukuru na tunazidi kumwambia kwamba chochote atakachokiona kinafaa kwetu atuletee, tuko tayari kukipokea, tuko tayari kumuonyesha kwamba tuna nia, tuna njia. Kwa hiyo tunazidi kusema asante na Mungu ambariki, ampe maisha marefu, ampe uongozi ulio bora. Uongozi si wa maneno, uongozi ni wa kuweka alama, na hii ni alama anaiweka. Hata leo asipokuwa mbunge atakuwa na alama kubwa ndani ya wilaya ya Arusha mjini. Alipokuwa mkuu wa wilaya aliacha alama, alipokuwa mkuu wa mkoa ameacha alama, na bado tunazidi kuona alama ambazo anazidi kuziacha kila siku. Tunazidi kumshukuru sana, tumtakie kila laheri na maisha marefu. Allah amjalie siku nyingi kwenye maisha.
Lakini nataka niongee kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu. Mna viongozi wa bodaboda wa wilaya wazuri sana. Kwanza sio wa binafsi. Wangekuwa wengine wangewaambia hawa benki hizi fursa tupe sisi kwanza. Sisi tuwe mfano, tukimaliza sisi ndio tutakwenda kwa ili wale waamini, anza na sisi. Lakini wakasema hawa hapana, tunataka tuwaitie kwanza viongozi wenzetu wa kata, kwa sababu bila wale hawa hawapo. Nyinyi mkipata fursa mkiwa imara, hata leo ukiitwa hapa mkakaa mpaka jioni, pikipiki yako kule inaleta hesabu, kuna shida gani? Na maono haya mnayoyaona ndio yalikuwa maono ambayo toka tulipotafuta pikipiki 200 leo tusingesumbuka na benki. Tungewaambia benki tuna milioni 400 yetu kwenye akaunti pale, kaeni na hiyo milioni 400 tupe pikipiki kadhaa, dhamana hiyo hela hapo. Wanafanya kule kidogo kidogo, huku sisi mambo yanaendelea. Lakini wenzenu wakazipiga, na sioni mkihangaika nao. Yaani kinachoniuma mimi, walioiba wanajulikana, lakini sioni nyinyi mkiongea kwa uchungu, kwa sababu zile hela zenu mimi nilitafuta, lakini ni za kwenu. Mimi ningetaka kuzipiga wala zisingefika kwenu, kwa sababu sasa serikali zile, mimi niliongea na washikaji zangu tu. Mimi nakutana na watu barabarani, nasema, mbunge bwana, ile pikipiki hii ni ya 4 hii. Unafurahi kuona kuna watu, na sio kila siku lazima uendeshe wewe. Unaweza leo ukaanza unaendesha kwa sababu unatafuta, unaanza. Maana ukianza maisha ni kama unapanda mlima. Zikishafika 2 3, wewe nao unaomba, ukisikia stendi inajengwa pale ya jiji, tunataka tuanze kujenga stendi. Au tunajenga soko pale, na wewe unaomba kibanda chako pale. Unakaa unafanya biashara zako pale. Pikipiki hizi zinaendelea kukuletea hela ukiwa umekaa unafanya shughuli nyingine. Kwa sababu pia huwezi kufanya kazi ya pikipiki miaka yote, lazima ukue, utoke pikipiki, uende bajaji, baadaye ununue gari, baadaye ujenge nyumba uanze kupangisha. Kwa sababu kila mtu ameanzia chini kwenda, na pagumu ni kwenye kuanza kutoka pale, kwa sababu hakuna mtu anakupa hela ya bure, lazima ugangamale. Na nyinyi tayari mna vigezo vyote vya duniani na hela vya kugangamala. Mimi nimeshaona, wala sina mashaka kabisa.